Neema yako iende pamoja nasi. Asante kwa watumishi waliotangulia, tunapokea utumishi wao kwa moyo wa shukrani, kwa kila moja na kila mtu kwa sehemu waliotumika. Lakini kipekee ninakubariki kwa ajili ya dada Potina ambaye Mungu umemshikilia na kumpa neema na kibali cha kuwepo kwenye madhabahu hii mpya. Mungu, ninajua ni wewe peke yako uliyemshikilia. Asante kwa maono, asante kwa usalama na ulinzi unaoendelea kuufanya. Ninakubariki kwa ajili ya kila msikilizaji wetu, wote waliotuombea wakati tukiwa safari. Tunapokea e Mungu utumishi wao kwa mikono miwili ya shukrani. Tunapoanza tena safari hii nyingine katika mwezi huu wa 8, nenda pamoja nasi, achilia mafuta na upako wako wa kimbingu, tufunike na kutuatamia, tutumie kama upendavyo. Kiu yetu e Mungu ni kuyafanya mapenzi yako na kile ulichokikusudia. Katika damu ya Yesu. Kipengele cha kwanza cha shukrani, nenda pamoja nasi hata kile cha uponyaji tukauone mkono wako. Kwa damu yako na kwa jina la Yesu tunaachilia kila kitu mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Basi tuingie kwenye somo. Kumbuka kichwa kilikuwa kina maneno yanayosema jifunze kusemesha moyo wako kuwa hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Jifunze kusemesha moyo wako kuwa hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Hiyo ndiyo ajenda tuliyokuwa nayo. Sasa tuliangalia vitu vingi sana, lakini tulisimama kutoka kwenye kitabu cha Ezekiel mlango wa 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Sasa najua wengine waliandika hivi kule mwanzoni, kama unaweza ukarudi ama ukaanza upya sio mbaya, ili angalau sasa tutaenda na mtiririko nao hili somo hatua kwa hatua. Tulisimama kutoka Ezekiel 37 mstari wa kwanza hata ule wa 10. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipandisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Nilichokusisitiza pale mwanzoni ni hilo neno, si tu mifupa mikavu, lakini ilikuwa mifupa mikavu sana. Kwa katika vitu ambavyo napaswa kuwa navyo kwenye mtiririko wa somo letu ni mifupa mikavu sana. Angalia mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Nikakwambia haya ni maneno ambayo Ezekiel anaambiwa aisemeshe mifupa ambayo ilikuwa ni mikavu sana. Na ndio maana anasema Bwana Mungu aiambia mifupa hii, maana ni ujumbe ambao Ezekiel ametumwa na Mungu. Anasema, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Kumbuka anazungumza na mifupa mikavu. Mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana. Kuna kitu nilikutahadharisha hapa kwamba Mungu anafanya hilo ili kujitambulisha ya kwamba yeye ni Bwana. Hiyo ni muhimu sana kuweza kujua pia. Mstari wa 7 anasema, basi nikatoa unabii. Manake Ezekiel alitii. Nilikwambia iko faida sana kutii kile Mungu anachokuelekeza. Kuna wakati tunadharau, tunapuuza, tunaacha kutii cha Mungu, madhara yake huwa ni makubwa sana. Anasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana. Nilikwambia kusogeleana kwa mifupa haikusogeleana na mtu tofauti na yule aliyekuwa huyo mwenye mifupa hapo mwanzo. Yaani mfupa mmoja uliutafuta mfupa mwingine kwenda kukaa mahali pale ulipokuwepo mwanzoni. Hiyo ndiyo tafsiri ya hapa. Anasema mfupa kwa mfupa mwenziwe, ndiyo tafsiri iliyobebwa kwenye hilo. Angalia mstari wa 8. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwepo pumzi ndani yake. Kila kitu kimefanyika, lakini pumzi hamna. Ezekiel nadhani alibaki anashangaa. Angalia kilichotokea mstari wa 9. Ndipo akaniambia, manake Mungu akamwambia, tabiri, utabirie upepo. Sasa angalia, Mungu anamwambia Ezekieli autabirie upepo, kitu ambacho Ezekieli alikuwa hawazi, hategemei ya kwamba upepo unaweza ukaleta pumzi kwa ile mifupa iliyowekwa nyama, ngozi na kila kitu, inahitaji pumzi. Nilikwambia kila kitu ni mtumishi wa Bwana, usidharau kitu kwenye maisha yako. Sasa angalia, akaambia uambie upepo, mwanadamu uambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukaupuuzie. Kiswahili cha kwetu tungesema ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Tumesema tunaishia mstari wa 10. Angalia unavyosema mstari wa 10, anasema basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao. Nilichotaka ukione kipande cha mwisho, jeshi kubwa mno. Angalia sentensi ya kwanza, mifupa mikavu, lakini hapa mwisho anahitimisha na nini? Jeshi kubwa mno. Kichwa cha somo kinasema jifunze kuusemesha moyo wako kuwa hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Nilikupa utangulizi kidogo ukusaidie na ukukumbushe ya kwamba tunachotamani tujifunze kwenye somo hili ni hiki, ya kwamba hata mambo magumu mazito yasiyowezekana kwa Mungu yanawezekana. Hiyo ni ajenda muhimu sana, kwamba hata yale mambo ambayo yameshindikana kibinadamu kwa Mungu ni rahisi, kwa Mungu yanawezekana. Lakini jambo la pili, hata yale mambo ambayo kwa akili za kibinadamu, akili zetu zimefika mwisho, zinaona haiwezekani tena, Mungu anaweza akaachilia tumaini katika hilo, kikafanyika kitu kikubwa usichokitegemea. Na ndio maana nikasema somo letu limelenga kutukumbusha mambo haya, kwamba moja, katika maisha ya kila siku huwezi kukwepa vipindi vigumu maishani, kwani vipindi vigumu vipo, utakutana navyo, huwezi kuvikimbia. Na ndio maana wewe ni shahidi wangu namba moja kwamba toka umekuwa na akili timamu umepitia mambo mengi. Kuna watu wamefiwa na watu waliowategemea, kuna watu mimba ziliharibika, kuna watu walipata magonjwa makubwa na mazito, kuna watu mahusiano yalivurugika, kuna watu watoto walibadilika, kuna mambo mengi yalitokea. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida huwezi kukwepa vipindi vigumu maishani, huwezi, vipo. Kama unapitia kipindi kigumu, sijui kadhani ni cha mwisho, kinakuja kingine. Lakini pia kama haujapitia, vipo vinakuja. Usije ukategemea ya kwamba kuna nyakati utapita bila kukutana na changamoto. Na hakuna mtu wa namna hiyo. Hata huyu unayemsikiliza na yeye ana vya kwake anavyovipitia. Jambo la pili, lakini pia majaribu huwa hayana ukomo. Kwa wenzetu ambao tulipata neema ya kujifunza kwa habari ya majaribu, tulijifunza vitu vingi na kanuni zake za majaribu. Lakini mojawapo ni hii kwamba majaribu huwa hayana ukomo. Ukimaliza moja, usemeshe moyo, lingine linakuja. Ninakumbuka mama moja akaambia, mtumishi, kwa hapa ninapopitia sidhani kwamba Mungu ataniruhusu tena nipite kwenye mengine. Kaambia no, sio kanuni ya kiimani kwenye majaribu. Ukimaliza moja linakuja lingine. Na ndio maana tulisoma kwenye ile Injili ya Luka 4:13 kwamba Yesu alipomaliza yale majaribu yote matatu, adui akamwacha kwa muda. Lengo lake ni nini? Ili akatathmini. Lakini alijaribiwa majaribu matatu. La kwanza lilipoisha likaja la pili, lilipoisha likaja la tatu. Hayana ukomo. Lakini baada ya kumaliza yale matatu anasema akamwacha kwa muda ili ajipange. Fuatilia maisha ya Yesu baada ya hapo. Alijaribiwa, akateswa, akasulubiwa, akafa msalabani. Majaribu hayana ukomo. Jambo la tatu, pamoja na hayo, ndani yako Mungu amewekeza uwezo mkubwa sana. Hicho ndicho kitu cha kujivunia, kwamba hatuwezi tukakwepa vipindi vigumu, majaribu hayana ukomo, lakini ndani yako Mungu amewekeza uwezo mkubwa mno. Umebeba mamlaka kubwa sana, iko neema kubwa kupita maelezo, na ndio maana hupaswi kutembea mnyonge. Ukishajua umemwamini Kristo na ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, ndani yako umebeba kitu cha ajabu sana. Ninatamani nikutie moyo, usivunjike moyo kwa namna yoyote. Ndani yako kuna uweza, ndani yako kuna mamlaka, ndani yako kuna nguvu ya ajabu. Huu mstari hatukusoma, lakini utakusaidia. Mathayo 18:18. Angalia kilichobebeshwa ndani ya moyo wako. Mathayo 18:18 anasema hivi, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga. Kwa hiyo ndani yako Mungu amewekeza uwezo wa kufunga. Anasema yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni.
Hivi umeona hiyo picha kwamba ndani yako Mungu amewekeza mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa tafsiri nyingine, mambo gani hayaendi vizuri kwenye familia? Mambo gani hayaendi vizuri kwenye mtaa wako? Mambo gani hayaendi vizuri kwenye nchi na kanisa? Tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Tafsiri nyingine, anayepaswa kulaumiwa kama mambo hayaendi vizuri ni wewe ambaye Kristo amewekeza hii mamlaka ndani yako. Na ndio maana nimetamani kukwambia usijidharau. Pamoja na kwamba utapita kwenye vipindi vigumu, pamoja na kwamba majaribu hayana ukomo, bado Mungu hakutuacha yatima. Amewekeza ndani yetu uwezo, mamlaka, neema kubwa kupita maelezo, yenye uwezo wa kugeuza mifupa mikavu ikawa jeshi. Na ndio maana wakati Ezekiel anashangaa, wakati Ezekiel anatazama ile mifupa, anajua hakuna kinachowezekana. Mungu anasema tabiri. Kwa nini? Anataka kumkumbusha Ezekiel ya kwamba ndani yako nimewekeza uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa. Fanya. Ezekiel wakati anashangaa, Mungu anasema isemeshe hii mifupa mikavu. Alipoisemesha kuna kitu kikatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndani yako Mungu amewekeza uwezo mkubwa sana. Usijidharau tu kwa sababu Mungu hajajibu hayo maombi ambayo ulikuwa unaomba. Inawezekana unapita kwenye changamoto ya mahusiano, inawezekana familia yako inapita mahali pagumu, inawezekana ndoa yako inapita mahali, bado haimaanishi ya kwamba ndani yako hakuna kitu. Ndani yako uko uwezo mkubwa sana. Sasa wako watu waliojua nguvu itendayo kazi ndani yao. Nikupe wachache watakusaidia, ambao watusaidie kuinua mioyo yetu ya kwamba ni kweli tunaweza tukakutana na majaribu, lakini haimaanishi ndani yetu hatuna kitu. Tuna nguvu, tuna mamlaka, tuna uwezo mkubwa sana. Warumi 8 mstari wa 37, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Warumi 8:37, waliojua kwamba ndani yao wamebeba kitu cha tofauti. Anasemaje Paulo Warumi 8:37? Biblia inasema hivi, 8:37. Anasema lakini katika mambo hayo yote, nimependa huo mstari. Natamani niseme na mtu mmoja, lakini katika mambo hayo, sio moja, sio mawili, anasema yote. Angalia ambacho Paulo anatukumbusha, tunashinda, tunashinda, si tu kushinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo inawezekana leo kuna mahali umeshindwa. Inawezekana leo kuna mahali unapita kwenye changamoto. Inawezekana leo kuna mahali umekumbana na vikwazo. Paulo anatukumbusha kwa Warumi 8:37, anasema lakini katika hayo mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ni kweli inawezekana mwezi uliopita haukufanikiwa, haukujibiwa, haukutendewa, haukuponywa, haukuona mpenyo wa Mungu kukuvusha kwenye hilo. Ninao mstari unaokukumbusha kwenye hilo kwamba tumepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Achilia mbali watu wanakuambiaje kwamba wewe ni wa kushindwa, hauwezi kushinda, wewe utakuwa ni wa hivyo hivyo, hapo ndio mwisho wa maisha ya kwako. Biblia inatukumbusha kwamba katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ningetamani niseme hebu wale washindi wafike mahali wapige makofi na kumshangilia Mungu kwamba sisi ni washindi. Hebu wale washindi wajipige pige vifua, wajiseme sisi ni washindi. Usiseme mfukoni sina hela ya mchana ya kula chakula, wewe ni mshindi. Usiseme nimeambiwa na daktari ugonjwa nilionao ni mkubwa sana, wewe ni mshindi. Usiambiwe nimemaliza chuo sioni dalili ya kuajiliwa, wewe ni mshindi. Anasema katika hayo mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Nataka nikwambie wewe ni mshindi. Kuna mtu hajanielewa. Narudia tena kwamba hata katika hayo unayoyapitia wewe ni mshindi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yuko mtu mwingine pia, ama uko mstari mwingine pia unaotuthibitishia hayo ya kwamba pamoja na kwamba tunapita kwenye changamoto, lakini ndani yetu Mungu amewekeza uwezo mkubwa sana. Hebu Wafilipi 4 mstari wa 13. Kama uko karibu na Biblia, Wafilipi 4:13, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Paulo anasemaje? Nayaweza napenda huo mstari mwingine. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hatuyawezi kwa sababu tunaweza. Tunaweza kwa sababu yuko atuwezeshaye, yuko anayetutia nguvu, yuko aliyetupenda. Kwa hiyo ni kweli inaonekana ama inawezekana leo ni pagumu unapopita, lakini tunakumbushwa kwa huu mstari, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katikati ya mazingira ambayo huoni tumaini, unaona giza, huoni kuwezekana, huoni mpenyo, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Je, penzi msikilizaji wangu, unajua ya kwamba ndani yako uko uwezo wa kuyaweza mambo yote, si kwa nguvu zako na si kwa elimu yako na akili zako, ila katika yeye akutiaye nguvu.
Inuka mahali ambapo naona haiwezekani. Yuko anayeweza kukuwezesha ukasimama na kuwa mshindi na kuweza kufanya mambo yote, si kwa uweza wetu, bali katika yeye atutiaye nguvu. Nikupe mfano huu wa mwisho. Mstari huu wa mwisho utakusaidia pia. Ayubu 19:25. Ndani yako Mungu amewekeza uwezo mkubwa sana. Na mimi ninaongea na watu ambao ndani yao wamebeba uwezo mkubwa sana. Wanasema, mtumishi, hujajua tu na ninapopita. Na ndio maana limeletwa neno hili ili kukuinua hapo ya kwamba wewe sio mshindwa, wewe ni mshindi. Angalia Ayubu 19:25. Anasema, lakini mimi najua ya kwamba mteteaji wangu, ninapenda huo mstari, mteteaji wangu yu hai. Ninazungumza na watu wenye kesi, ninazungumza na watu walioshtakiwa, ninazungumza na watu waliobambikiziwa kesi, ninazungumza na watu wanaopita mahali pagumu kimashtaka. Anasema, lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Unajua huu mstari umebeba vitu vigumu na vizito sana. Cha kwanza, hauko peke yako, yuko mteteaji wako. Umeonewa, umesingiziwa, umechafuliwa, umetukanwa, umesimangwa, yuko mteteaji wako aliye hai. Anasema naye hatimaye atasimama. Tafsiri yake atakaa standby, kusimama, kupigana upande wako. Na ndio maana ile Kutoka 14:18 anasemaje? Anasema ninyi mtanyamaza kimya, mimi nitawapigania. Tafsiri yake ni nini? Yupo. Ninatamani ujipige kifua, ujiambie, hata katika hili ninajua Mungu wangu yupo. Na yeye ni nani? Ni mteteaji wangu. Na ndio maana Biblia mahali pengine inasema hata mkiitwa kwenye mabaraza msijiulize ulize mtaenda kufanya nini, kwa kuwa yeye atawapa usemi, atawapa neno la kuweza kusema. Kwa nitamani ujue ya kwamba Mungu amewekeza ndani yako uwezo mkubwa sana. Usijidharau na usikubali dharau ya watu ikuondoe kwenye mstari. Wewe ni mshindi. Wewe unaweza, lakini pia hauko peke yako, yuko mteteaji wako aliye hai. Na ndio maana kumbuka habari ya kina Shadrach, Meshaki na Abednego walipokamatwa na kupelekwa kwenye tanuru la moto lililochochewa na hasira ya mfalme mara 7. Walidhani wako peke yao, na nadhani mfalme akajua ndo mwisho wake. Wapambe wa mfalme wakajua hawa hawaibuki tena. Mungu moto ulao alishuka, lakini mtu wa nne alionekana katikati ya lile tanuru la moto. Unakumbuka habari za Daniel akiwa kwenye tundu la simba wenye njaa kali, alipotumbukizwa ndani, yeye aliye simba wa kabila la Yuda aliingia katikati ya wale simba akawakamata makanywa, wakashindwa kumtafuna Daniel. Ukisoma ile habari, Daniel alikuwa salama mpaka asubuhi. Walipopelekwa wale washtaki maadui waliosababisha Daniel atumbukizwe kwenye lile tundu la simba, anasema kabla hawajaondoka chini walilaluliwa hata mifupa yao haikuonekana. Kwa ni simba wale wale ambao walipokutana na Daniel mwenye uweza na mamlaka ndani yake hawakufanya kitu. Natamani nikwambie, adui zako hawatafanikiwa. Wale wanaokupinga hawatafanikiwa, isipokuwa kama wanapingwa katika kweli, wewe unakubali kujishusha. Lakini wale wanaozuia kile ulichokibeba kwa gharama yoyote hawatafanikiwa. Yuko Mungu aliye mteteaji wako, aliye hai, hatimaye atasimama juu ya nchi. Sasa kwenye jambo la nne, nimekuambia jambo la kwanza, hakuna mtu aliye ambaye hajawahi kupitia majaribu. La pili, majaribu hayana ukomo. La tatu, ndani yako Mungu amewekeza uwezo mkubwa, neema, mamlaka kubwa. Ninatamani utembee na hicho kitu. Hebu tuone jambo la nne. Jambo la nne anasema, lakini sasa epuka sana kwenye maisha yako kujidharau. Wakristo wengi inawezekana tunaamini ya kwamba kujidharau ni kujinyenyekeza, lakini kujidharau ni kujiona hufai. Usikubali kujidharau ama kukubali kudharauliwa. Kwa tafsiri nyingine, usikubali kukata tamaa ama kujiona hufai kwamba na hauna faida. Usifikie kwenye hiyo hatua. Hukujiumba wewe, aliyekuumba kumbuka ni Mungu. Na mimi huwa ninasema aliacha kazi zake zote akawaza kuwa na mtu kama wewe. Usijidharau. Yaani wewe sio matokeo ya baba na mama. Wewe sio matokeo ya ndugu na majirani na madaktari. Wewe ni matokeo ya kazi za fundi stadi Mungu. Ndivyo Zaburi ya 139 inavyosema. Sisi ni matokeo ya kazi za mikono ya Mungu. Na kila ambacho Mungu anakifanya hajawahi kukikosea. Kwa hiyo wewe hujakosewa. Hata kama watu wote wanakosoa, wanakuona wewe hufai kwa sababu ya sifa na vigezo ulivyo navyo, aliyekuumba ana sababu. Niliwahi kusema kipindi fulani, ukiingia kwenye nyumba ya mtu usidharau vile vitu alivyonunua. Kuna vingine aliacha shughuli zake akaenda Kariakoo kwenda kuvinunua ili aviweke humo ndani. Usividharau.
Hata kama wewe huna matumizi navyo, yeye ana matumizi navyo. Na ndio maana ukienda kwenye nyumba ya mtu kuna vifaa vingine, vyombo vingine vinaweza vikawa vya dhahabu, vingine vya fedha, vingine vya chuma, vingine vya plastiki. Lakini aliwaza kwamba awe na hivyo vitu, ana matumizi navyo. Acha dharau wewe. Kila anachokuwa nacho mtu kwenye nyumba yake ana matumizi. Kila alichokiumba Mungu ana matumizi nacho. Hata kama hayo matumizi wewe hayatakuja kukusaidia kwenye maisha yako yote, lakini aliyeacha shughuli zake akamuumba huyo mtu ana kazi naye. Hata kama hajasoma kama wewe, hata kama hana uwezo mzuri kama wewe, hata kama hana uelewa mzuri, hata kama hana thamani ya vigezo unavyovitamani, aliyemuumba ana sababu naye. Na ndio maana unapopita barabarani, unapokuwa mahali popote pale, usikubali kumdharau ama kujidharau ama kukubali kudharauliwa kwa sababu ya sababu yoyote. Mungu ana kusudi na wewe. Yaani katikati ya hayo majaribu ya kuchelewa kuolewa, kuchelewa kuoa, kuchelewa kupata mtoto, ndoa yako kuwa na shida, kuumwa huo ugonjwa ulionao, haitoi kwamba Mungu ana kusudi na wewe. Nilitamani ujipige kifua afu useme Mungu ana kusudi na mimi. Yaani hivyo hivyo ulivyo, Mungu ana kusudi na wewe. Kwa hiyo bila kujali ukoje, unapitia mambo gani, hali yako ya kiuchumi ikoje, usikubali kujidharau, kudharauliwa, kwani wewe umeletwa na Mungu, umebeba kusudi. Kwani wewe kwa wewe mifupa mikavu inaweza kugeuzwa ikawa jeshi kubwa. Mungu wa mbinguni akubariki. Wacha tushukuru. Bwana Yesu, inawezekana kuna mtu alikata tamaa, alijiona hana maana, amejiona hana faida kutokana na yale magumu anayoyapitia. Wakati fulani Ayubu alilaani siku yake ya kuzaliwa. Hakutamani azaliwe, alitamani afe wakati mama yake anajifungua. Lakini kumbe wewe Mungu ndiye uliyemleta duniani. Tunamsoma Ayubu na mambo aliyoyapitia, nafsi zetu zinainuka. Kuna watu inawezekana kwa yale wanayopitia wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Wainue kwa neno lako, wajue ya kwamba wewe umewaumba kwa kusudi, bila kujali wanapita kwenye mazingira ya namna gani, wanaumizwa na kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo kiasi gani. Uliye Mungu uliye hai, mteteaji wetu, uliyewekeza uwezo ndani yetu, mamlaka na nguvu za kimbingu, utawainua na utatuinua tena kutusogeza kwenye hatua nyingine. Tujalie kuwa na moyo wa utulivu kukutazama wewe uliye mwaminifu na Mungu mwema, ili tujue ya kwamba hatuko duniani kwa bahati mbaya. Hata kama wazazi wetu, ndugu zetu, majirani zetu wanatuona sisi tupo kwa bahati mbaya, hatuna maana na wala hatuna faida. Uliyeingia gharama ya kutufanya tuwepo, una matumizi na sisi. Tusaidie kulijua kusudi lako ili tukutumikie wewe katika upya wa maisha yetu. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Ndani yako kisikia msukumo wa kutuma sadaka, kumbuka hii ni huduma na ni madhabahu na hii ni ibada. Sadaka yako itume kwenye namba 0757 220 220, 0757 220 220. Tuma sadaka yako hapo, amini ya kwamba Mungu yupo, anaweza na anasikia. Na unataka tuonane tukiwa wapi? Usiache kusikiliza mpaka mwisho wa kipindi ili tukwambie wiki hii tuko wapi, ili tuweze kuonana. Tutafurahi sana kukuona. Mungu wa mbinguni akubariki. Usiende mbali na redio yako. Baada ya break fupi tutarudi tena na kipengele cha uponyaji. Karibu dada Fatima.